Yesu ni Bwana.
Baba, tunakushukuru. Yesu ni Bwana.
Merci beaucoup, ni wakati ya mzuri kabisa tunaweza kuingia kwa tusome kwa neno ili itusaidie tena. Uwe na amani na uwe na imani, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Bwana yuko natenda vitu vikubwa. Bwana yuko nafanya vitu vikubwa ndani ya maisha yako. Sijui kama sauti yangu iko nasikilika mzuri. Amen.
Amen. Amen.
Sauti iko nasikilika mzuri?
Amen, Papa.
Asante, mbarikiwe kabisa. Leo ni wakati ya mzuri, napendaka kusema na watoto ya Mungu, kwa sababu maisha ya dunia bila kuwa na umoja kwa pamoja, bila kuwa na mapendo, bila kuimizana, bila kusaidiana na bila kutiana nguvu ni vigumu zaidi sana. Ni wakati ya mzuri kabisa ile tutazungumzia kwa kitu kimoya. Nitasemezea kwa hatua nyingine tena kwa ajili tu ya imani, ila nitasemezea kwa mtu mwenye kuwa na imani. Mtu mwenye kuwa na imani ni ule mtu anakuwa na vision. Bwana atubariki tena. Mtu anakuwa na imani ni ule mtu anakuwa na vision, anakuwa na onyo. Onyo iko tofauti, onyo iko na matua ya kuachana, onyo iko mdimension ya kuachana. Inaweza kuwa mwingine iko na onyo ingine alilotaka ndoto, mwingine iko na onyo ingine alionaka tu ni vision, mwingine anaweza kuwa tu anahisi kitu fulani, na mwingine anaweza tu anasema mimi nitakuwa kitu fulani. Ile ni matua na maalama ya mtu wa imani niko nasemezea, kwa sababu katika mtu wa imani kuna batu bengine bale wanasemaka tu na sauti yabo bo akisema tu asema mimi kutafanika hiki na sharti kifanike. Ila sina yetu, mtu wa imani ni mtu ule anakuwa na vision fulani ndani ya maisha yake. Mtu alikuwa na imani anapaswa kuwa na vision ndani ya maisha yake. Anapaswa ajiulize atakuwa nani, atakuwa nani, na pakuwa nani, atafanya nini, atatembea njia gani, ataishi fasi gani, atasema nini, atatumika kazi gani. Ile ni mtu mwenye kuwa na vision, ile anaweza akaweza akajisaidia. Kuko bitu bingine tunashindwa kufikia na kubiweza. Imani tunasema tuko nayo, lakini ndani ya imani yetu hatuna na vision yoyote, kwa sababu ukiwa na vision unaweza kuwa uko na jipanga na uko na trace juu uko na uweze ufikie pa ile fasi. Ndo kitu kile niko nasema na mtu wa imani. Nasema na we leo uwe mtu wa kusema, uwe na vision ndani ya maisha yako, uwe na vision juu ya watoto yako, uwe na vision juu ya nyumba yako, uwe na vision juu ya ile makazi uko nafanya, uwe na vision juu ya ile masomo uko nayo, uko nafunda, ile vision utakuwa nayo, masomo ile unafunda utafanya nayo nini, utakuwa nani? Na mtu mwenye kuwa na vision ni ule mtu nasema mwenye kuwa na imani. Mwenye kuwa na imani ni mtu anapaswa kuwa na vision, na mwenye kuwa na vision ni mtu wa imani. Ndio vitu vile napenda tusemezee siku ya leo. Kama hauna na vision muimani yako, hauna na vision, maana yake hauna kitu na hauna chochote, na huwezi kufanya kitu, na hauwezi kufikia kitu, na huwezi kuishi fasi, na huwezi kula kitu, na huwezi kutimiza chochote, kwa sababu we ni mtu uleko na imani, lakini vision haina amo. Oh, mimi ni mtu wa imani, lakini utakuwa nani? Mimi ni mtu wa imani, lakini kama uko mtu wa imani utaishi je? Pa kuna imani yako. Hata kama maandiko ilisema asema wenye haki wataishi kwa imani, tunatakiwa tuelewe, tunatakiwa tutambue ni alama gani, ni kitu gani kile Bwana alianza kuzungumzia, kile Mungu alianza kuzungumzia. Maandiko yanasema mzuri, kama baba yetu Abraham alikuwa mtu wa imani. Imani yake ilikuwa anasema nini? Naweza kuelewa imani yake ilikuwa ni kuwa baba wa mataifa, ni kuwa baba wa batu mingi, ni kuwa Asema baba wa imani ambao batu wote watafunza kwake. Na njo kwa maana akamwambia Mungu, Bwana Mungu, mbona mimi nazeeka na ulisema mimi nitakuwa baba wa mataifa, si yakuwa tena mtoto moya. Hiyo sasa unataka kuniambia nini? Unataka kunifundisha nini? Kwa sababu alielewa kuwa baba wa mataifa ni kuwa na vision. Kuwa baba wa mataifa banaita baba, maana yake natakiwa nizale, na kama natakiwa nizale, natakiwa niwe napanga kwanza mali ya kulisha bale batoto. Wakati nitazala na bale batoto nitazala, banatakiwa bakule, na kisha kula nao batazalana. Pale bataanza kwenda banazalana, pale vision yangu ya kuwa baba wa mataifa iko nende natimilika, iko nende nakamilika. Sasa kama mimi wa Abrahamu nikuwe na mali mingi, lakini watoto sina nabo, kizazi kyangu hakitasikilika na hakitakuwako kamwe. Ndo vision alikuwa nayo. Hata kama aliitikaka kwenda kwa nani, kwa ule mfanyakazi, kwa sababu vision alianza kuangalia. Vision ni ya kuwa baba wa mataifa. Maisha yako wewe ni imani gani? Imani gani uko naishi nayo? Kama haina na vision, kama haina na mpango yoyote, kama haina na kifungo chochote, itasemezea na mtu moya mwenye kuwa na vision. Mimi naingia mu vision. Acha nikwambie, mtu mwenye kuwa na vision anakuwa kana hali anikalaka naishimo, anakuwa kana mipango ila nikalaka anatembeleamo, anakuwa kana njia ila nikalaka anatembeleamo. Nitapenda niseme nawe kitu kimoya. Mtu mwenye kuwa na vision ashitukake kitu kyokyote. Acha nikwambie kitu cha kwanza mu vision, nitakusaidia na nikwambie, wakati utakuwa na vision ndani ya maisha yako ya kuwa mtu fulani, ya kufikia fasi fulani, pembeni yako wala katikati yako madui sharti wakuwe. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Kama mtu mmoja ananielewa, Bwana amubariki tena.
Amen, amen.
Kama mtu mmoja ananielewa, Mungu amupe neema tena ya kuishi. Maandiko yako wazi kabisa. Niko nasema na mtu moya ili apate kunielewa na apate kusikia, kwa sababu tunajiita kuwa watu wa imani. Wakati mwingine bitu abitufikie, wakati mwingine bitu atubiishi, lakini tuko watu ya imani. Lakini tuko watu wa imani. Hata kama tasema kitu kimoya ili uelewe. Mtu wa imani, nitaanza kitu kimoya. Nilianza na baba yetu Abraham. Nilikuwa nasema juu ya imani. Imani ya kuzala, ya kuwa baba mataifa. Nilikuwa nasema kitu kimoya. Imani ya kuwa baba mataifa ni kuzaa, na utazaa. Upajipange juu ya kuzala. Kuzala haina kuwa tuna watoto, lakini kuzala ni kutumikisha akili. Mwenye na vision anakuwa na akili na hekima. Kama uko na vision, tembea na akili na hekima juu utimize. Akili na hekima itakusaidia, lakini akili na hekima kama una nayo, wewe mwenye kuwa na vision hauwezi kwenda nayo fasi na huwezi kufikia nayo popote. Na acha nikwambie, nilisema mwenye kuwa na vision anekalaka naishi na badu yake pale pale, anekalaka naishi na bitu bibaya fwashi moya. Mwenye kuwa na vision, mwenye kuwa na vision, unajua, acha nikuambie kitu. Kuko bitu bingine Mungu alibileta kwa sababu ya kusudio mwa fulani. Wakati anajua unatambua vision yako ni nini. Nilisema tuko musina ya imani, lakini mwenye kuwa na imani ni mtu mwenye kuwa na vision. Mungu akitambua huyu mtu eko na vision, ataweka maobstacle ya kwenda kumsimamia, sio kwa sababu ya kumwangusha, lakini ni kwa sababu ya kumupandisha. Lakini kwa juu sisi batu tunaelewaka kusema kama adui anakuya, hatutaendelea tena, hatutafanikiwa tena, hatutafanya vitu vikubwa. Hapana, haina vile. Kama huyu mtu wa Goliath aliingia kwa Filistini, Kitu kimoya, alianza kutafuta mtu gani wa vision. Ile vision we uko nayo njo adui anapendaka ikale pa ile fasi. Sasa ni kufanya nguvu yako yote na ulata kunyanyua ni adui yako. Sema kwanza, Yesu ni Bwana. Maandiko iko wazi kabisa. Maandiko ikasema, vos ennemis seront vos marchepieds, badui yenu batakuwa pa kupandia. Tusiache adui akuwe mbali na sie, tumwache adui akuwe karibu yetu, kwa sababu ile vita iko naleta kwetu njo itatupandisha, njo itatunenepesha. Ile kazi ya mambo niko nayo, ile kazi ya magonjwa iko naishi ku maisha yetu, ya vita iko naishi ku maisha yetu. Kuko vitu vingine vilikuya kwetu ili tukomee nabyo. Wakati unaenda unakomea, bikunenda binakusafisha, bikunenda binakupandisha, bikunenda binasema kitu kimoya, bikunenda binafundisha dunia, bikunenda binaleta mfano. Na wakati utafika juu unarefuka kubipita burefu, havitakuwa tena na wewe, na utaona vita inapomoka, inazimika. Wakati kunenda unarefuka, wakati miaka iko naenda, ile vita iko nende na shuka, iko nende naanguka. Ni kama tu ulishaelewa vision yako, kama tu vision yako ulishaielewa, hakuna shida, utafanikiwa, utapanda. Nasema, nilisema juu ya Goliath. Goliath wakati alikuya, alikuwa anatafuta kuwa juu, na akasema ule atanipika mimi, si bote tunakuwa batumwa yenu, na sisi tukimipika mwe bote mnakuwa batumwa yetu. Lakini palikuwa mtu mmoya, usiende kuvita kama una na vision yoyote. Usikuwe mwombaji kama una na vision yoyote. Usisomee bumécanicien kama una na vision yoyote ya bumécanicien, hautaweza. Aju mekanika unakuwa ka simple sana, ndo mimi nawezi kuweza. Kuwa na vision kwanza ya bumekanika, ndo ufate na utaweza, ndo ufanikiwe. Kama muna vision ya kuwa ni vitu vigumu. Tutasoma kwa maandiko ndo kisha tuendelee, tusikie ko batu benye walikuwa na maono na balipitia mu maono gani. Ule mwenye na Biblia anaweza akatusomea kwa haraka sana katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 37 mstari wake wa kwanza hadi 11. Genesis chapter 37 verse 1 to 11. Ule kona Biblia anaweza akatusomea yako. Napenda kusema kuna mtu mmoja ule bado angaliki na kiu cha kuishi maisha yake ya kawaida, cha kuishi maisha yake hadi pale Bwana atakuja.
Hapa mnasema Genesis combien?
Genesis chapter 30, 37 verse 1 to 11.
Genesis chapter 37, verse 1 to 11.
Don't 20, don't 20, 30, 37.
The Bible reads, Joseph's dream. Yeah, 37.
Yo.
Jacob lived in the land where his father had lived, the land of Canaan. This is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17, was tending the flock with his brothers, the son of Bilhah and the son of Zilpah, his father's wives, and he brought their father to a bad report about him. Now Israel loved Joseph more than any of his sons, because he had borne him to his old age, and he made a richly ornamented robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak of kind words to him. Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaf gathered around me and bowed down." His brothers said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him over more and more because of his dreams and what he had said. Then he had another dream, and he told his brothers. "Listen," he said, "I had another dream, and this time the sun and the moon had 11 stars were bowing down to me."
When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, "What is this dream you had? Will your mother and I, your brothers, actually come and bow down to the ground before you?" His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind. Amen.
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 Amen. Bwana atubariki tena. Naona kwa Kiswahili tunaweza tukazungumzia tu, ila watu walishasikia.
Amen.
Maandiko ikasema hivi. Asema Yusufu wakati alizalika akapata onyo wala akapata ndoto. Ilikuwa ni vision ya maisha yake ile aliipata ndani ya maisha yake. Yusufu wakati akaipata, alipata mara ya kwanza. Utafsiri wa ndoto yake ilikuwa ni kutawala bandugu yake. Asema tulikuwa tunafunga, lakini wakati tunafunga banyama wetu, moya wangu akatangulia kumbele na wote benu bakakuya bakaanza kumwabudu ule. Ba ndugu yake asema, che sisi tukue batumwa yako wala tukue tuanze kuabudu wewe. Hii kunakuwa ni miza. Bakaanza chuki naye. Haikuishia pale, akalota tena ingine, akaona jua, akaona mwezi, akaona na nyota ile iko 11 ikaanza kumwabudu yeye. Babake akasema, unafia kusema mimi baba yako jua, mama yako mwezi na nyota ni bandugu yako kukuabudu wewe. Lakini Yusufu asema bandugu yake alikuwa na chuki naye, lakini baba yake alitia ndani ya moyo. Acha nikwambie kitu kimoja. Yusufu akukukua namna ya kukimbia vita, akukukua namna ya kuachana na maadui. Sikia nikwambie, kama uko na vision, fasi yoyote pale utasimama, adui paka utamukuta, adui paka atasogea. Hata kama na mkizazi kienu, yeye atasogea, yeye atakaribia tu ili akuguse, akuishi. Hataenda mbali, hapana. Maandiko nasema hata wakati alitoka kwa ndugu yake, alienda kwa Potifar, alibakuta. Akumwacha, abakumwacha, alibakuta. Ninitaka kukwambia kitu, vision yote uko nayo, unatakiwa uwe na msimamo. Unatakiwa uwe nafasi unasimama, hata kama unaweza ukaanguka, ukilamuka unatubu, unatengeneza. Angalia vision yako, usiseme sitaweza, usiseme si haviwezekani. Ile vision ndo matarajio yako yote, ndo kitakusaidia mu maisha yako. Kama unaacha vision kwenda mbali, maana yake imani haitakuwa na kazi kumaisha, haitakuwa na mpango kwa maisha. Mtu mwenye kuwa na vision ni mtu anaonaka mwisho ya kile kitu eko naingiamu na kile kitu eko nafanya, kile kitu eko naishi. Mtu ule eko na vision akiingia hata group anaangalia hii group kule tutaenda huko, tutaenda na huko, tutafanyaka na hivi, tutaishi na hivi, tutatimizaka na hivi, tutafanya vitu vikubwa. Akiona watoto yake atasema akitoka pa hii miaka anaingia pa hii miaka, anafika pa ile miaka, hapa atafanya hiki, pale atafanya hiki, na hapa atafanya hiki. Ndo ule mtu mwenye kuwa na vision, ndo maisha yake gisi na kuwaka. Na kuomba mpendwa katika Kristo, uwe mtu mwenye kuwa na vision na kuanza kufuatilia vision yako, usiache iwe mbali. Kama hata uko naomba, ombea pembeni ya vision yako, hautatigisika. Hata kama maadui batakusonga wakati uko naomba, we usijianke tena, usiwafuatilie, lakini we tafuta tu uso ya Mungu, kwa sababu uko na vision fulani. Wakati uko naingia mundoa, angalia huyu mtu, hata kama iko na hali ya mubaya, ikifika saa fulani itafanya hivi, itatembea hivi, itaishi hivi. Uko napiga kalikili yote. Hata kama naenda Finland, nitaishi hivi, nitafanya hivi, nitaenda. Uko na vision. Unaona mtu mwingine anasema kwa hii periode kwanza, mimi nasema kwanza, msiniweke kwanza mu maombi kwa sababu niko natumika kwanza hivi, nitumike sana hapa, kisha nitarudia tena mu maombi. Eko na vision fulani ile eko na panga na eko na weka kwa maisha yake. Sasa usitumike bila vision, hakuna kule utaenda, utaanguka tu, utapomoka tu. Mtu mwenye kuwa na vision anaonaka na anekalaka naishi vitu bingine bile benye vya mbali, anaanza kubiishi karibu.
Bile byenyewe alianzaka kuwazia. Hapana mtu mwenye na vision eko naishi bila litoka kako bile vya zamani. Hapana, ule mtu mwenye na imani ni mtu mwenye na vision. Mtu mwenye na imani ni mtu mwenye na vision. Nataka niseme kitu kimoja, acha nikwambie kama uko na vision, usiogope uadui, usiogope vitu vibaya, usiogope vitu vyovyote, usiogope vita iko na kupitia. Vitu vyote Mhubiri alisema bina wakati yake. Kuko magonjwa ingine batu wengine waliponaka na dawa bakukunywaka. Wakati tu binapita, balikunywa dawa yote inashinda, baliombewa we binashinda, balifanya kila kitu we binashinda, lakini bakajikuta tu magonjwa haiko tena, hainamo. Banapima hivi hainamo, kilikuwa na wakati. Hapana, wewe uko na vision mais uko na waza kufua nani kufue tu, haina vision ile. Mwekuwa na vision hawazaki kufa. Mwekuwa na vision achokaki, kama hata bakimuchambula, hata kama bakimupika, hata kama bwana yake eko na roho mubaya je, mwenikuwa na vision atafikisha paka vision yake kumwisho. Na ukifikisha vision yako kumwisho, utaona batakupikia mikono, batasema voila, ndio bantu ni aba.
Amen.
Unaona baya kupikia mikono juu uyakamilisha vision yako. Uikamilishe tu, watasema ndo bantu ni aba. Ndio ile mimi nasema akasema na bale benye bakukuwa bakwenu, ile siku batakuwa bakwenu. Au huyu ni ndugu yetu, myomba yetu huyu. Mais wakati hauyafika mu vision, hakuna ule atakusogelea. Hata foto hakuna ule atabeba foto yako aweke ku profile nani? Michezo nini? Hakuna. Hata ku Facebook wanaona habata cliquer hata ku like asema hivi ah ah. Mais ukishafika pa vision yako, hautaambia watu. Bo benyewe tu banasukumwa tu pabe banaweka juu ulishakamilisha. Vision ikienea, hautaambia watu munipikie mikono. Hautaona watu asema wao munipikie kwa mikono, munyuzie kwa manguo, mufanye vision yako kifikisha kumwisho. Mama, kile ulianza kutafuta utaanza kukiishi tu, utaanza kukipokea, utaanza kukipokea. Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Merci beaucoup.
Yesu ni Bwana.
Acha nikwambie, mtu mwenye na vision ni ule mtu abekalaki na négocier. Ule mtu mwenye na vision ekalaki na négocier. Kunégocier ni kusema nini? Ule mtu anendaka kwanza kuplaider wala kujishusha kukitu kile kenyewe akistahili, wala kwenda kukata milomo, anaenda no juu hivi pakusema nipite kwanza nipeleke kwa hii makuta, pakusema nikuwe hivi nifanye hivi. Mtu mwenye kuwa na vision afanyake kile kitu. Mimi nasemaka benye mpawa abafu yake bui, ata busingizi bukuye, ata vita ikuye, antake uko mzima. Maandiko nasema kuna kwa matumaini kwa wale bantu beni kuishi. Uwe na imani katika vision uko nayo, kuna kuwa imani, usitikisike. Sasa no kazi hii inakuwa mbona nipeleke eko kwanza kidogo, so jua ni wewe mkazi, ujua sema unavunja vision. Kuko vitu vingine abikalake négociable, abikalake vya kujishushia yako, wendo peleke ko makuta ufanye ko nini? Hapana, vitu vingine ubiache kama vinakuwa nguvu, biache, lakini we simamia vision yako, simamia kile uko na shaba yako, tuseme kwa Kiswahili kingine, simamia shaba yako. Unakimbilia nini? Maandiko nasema mimi ni mpiga mbio, nakimbilia kwenda kuvala taji ya uzima. Paulo akasema tu unakimbilia nini? Mwenye kukimbilia ekalaki nafuatilia watu. Oh, ukate kwanza milomo, oh, ufanye kwanza hivi, ufanye kwanza hivi. Mwenye kuwa na vision saidelos ya kuzala, ule mtu hata kama uzazi ulifunga je, anayua pa kusimamia. Sikumusikia Ana anaenda kubamba baloji, sikumusikia Ana anaenda kukamata watu bengine, lakini alikuwa tu na msimamo. Sa mimi mpaka ntazala, aliyokupasula mbingu, anaona vision yangu mpaka nitoe kwanza hapa. Nilisema mwenye na vision anapaswa kujua jinsi ya kutembea kufikia pa vision yake.
Kama uko mtu, kwa mfano mtu ni mlevi sana, yeye yule ajipange tu kujifunza sana, anafikia kufungula bari. Hapana wenda kusema no, mimi nitaanza kuhubiri. Hapana, ni muongo. We kama uko vile, anza kufanya vile. Ule mtu mwenye kuimba sana, mwakili yake mko tu hamu ya mapenzi, ataende kusomea kuimba, yeye ni mwimbaji tu, kwa sababu kile kitu kiko ndani na wakati anakipanga kinaanza kwenda. Ndio vile vision inakuwaka, kiwe kwanza ndani mwako, ukitumike kwanza ndani mwako, hata wakati batakuitia pa kile kitu utakitimiza na utakifanikisha. Naona mtu moya ule mwenye alikuwa na vision, niliishi naye ule mtu. Ule mtu alikuwa ni mtu wa bien sana, na ni vyema tunaanza kuishi naye pa makartier, lakini mambo ni moya. Siku moya kutafuta kazi, kwenda kufika hivi akufundaga masomo lwake, hayui hata kuandika, hajui, hayui hata kuandika. Lakini mtu akikamata gari hapa, hakuna ule atacheza. Bakajipanga kunamba bote ba mingi, bakafika hivi bakabambia kila mtu ataandika, ajiandikie demande yake d'emploi, ile mkanda ya kupata kazi ajiandikie, hapana kuandikia fasi nyingine, hapa hapa kila mtu andike. Yeye akasema mimi sijui kuandika, nitendako je? Lakini ye akasogea, vision yake ni kupata kazi. Pale mzungu naye yuko anatafuta driver moya tu wa kumtembeza ndani ya mining, moya tu, hapana wawili, moya tu, batu mjipanga ba mingi. Bote walipangana, kila mtu anaandika, kila mtu anaandika, kila mtu anaandika, mpaka vile walijipanga bote, washabaingiza mule ndani. Mzungu ya mwenye mule ndani, leta papi yako, leta papi yako, leta papi yako, leta. Kila mtu analeta. Yakasogea akamwambia, sasa mimi sikusomaka, siwaki kuandika. Ndio, au kusomaka sasa ndio, au kuandika sasa ndio. Ima français mkinywa sahihi ni ya kuponyola tu mugini vitu kali vina biala yala mkinywa, c'est fini, mimi sijui vitu vingine. Ndio vile asema. Sawa, ikala pale. Akukata matumaini, mwenye na vision akataki matumaini, ataka mishakuwa wakati ya mwisho sasa sema kulishaisha, wewe ulishanguka. Mwenye na vision akataki matumaini. Tunakata matumaini, ndio kwa maana hatuweze kufikia kule kwenye tunastahili na kile kenye tunastahili.
Amen. Amen. Amen.
Haustahili kukata tamaa, hata kama hakuna mtu mwenye kukusimamia mu mambo uko nafanya, mwenye kukusapoti mubitu uko nafanya. Bote bakikukimbia, lakini Mungu hawezi kukukimbia. We sogea tu, utafikia kugusa kintu kyako.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko inasema ule bwana, ile historia inafanya nini? Wakati ile ule mtu asema ule mzungu akakaribisha bote wale walikuwa na ile mapapi, yule bwana akamwambia kaa paka mule, akasoma bakatupatuma mapapi yao kule, bakabaingiza sasa mkupima, huyu anaingia amo. So mzungu anaangalia huyu hapana, leta mwingine huyu hapana, leta mwingine huyu hapana, leta mwingine huyu hapana. Akachagula bamoya hivi akaweka pembeni, paba njoo pale tabia bamoya. Lakini akasema no, no, mniletee kwanza na ule bwana, utaweza kupima? Sasa nitapima. Mumulete. Akaingia ndani. Wakati akaingia ndani, kuingia gisa alitembeza moto na gisa alitosha tu pale. Mzungu akasema huyu njoo niko natafuta, sitafuti mwingine tena, wala hakuna sema nini hapa hapa, bwana twende ndani. Ilikuwa pale nje, bote wakaingia ndani. Aba bote wakabakia pale, wenkuyo kuandika, benye walipita kwa masomo, balifanya nini, lakini yeye kwa sababu eko na vision akukata matumaini, na alianza kutoka mule magharibi, eko na baji yake, eko na teni yake yote mzuri, na eko natoka mule na motoka ya ndani, anaanza kutembeza na mambulansi ya ndani, eko na bana mheshimia kwa shoferi wa bengine, sema huyu eko anatembea karibu na mzungu. Ni juu ya nini? Kuwa na vision kitu fulani. Usipomoke juu si ya funda, juu si ya kuwa hivi na hivi. Hapana. Mtu mwenye kuwa na vision hapashi kuwa hivyo.
Amen. Amen.
Anapashi kuwa na msimamo. Nitasema kitu kingine. Mtu mwenye kuwa na vision anapasha kuepuka kupokea vitu vya bure. Mtu mwenye kuwa na vision anapasha kuepuka kupokea vitu vya bure. Unapewa tu, unapewa tu, unapewa tu. Mtu mwenye kuwa na vision astahili kuikala muvile. Ni busingizi beko nenda kukutia, beko na kufunga amo, beko na kuwia amo. Maandiko ikasema Kwa kunipa samaki, unifundishe kuiloba ile samaki. Mtu mwenye kuwa na vision anapaswa kujifunza kuloba plutôt que kwenda kwanza kupewa tu. Mtu mwenye kuwa na vision anastahili kuwa mtu hapashi kuitikia kupewa tu, anapaswa kuitikia kufundishiwa, kupata kile kitu, anapashwa kujitia na nguvu yake. Hautakamilisha vision yako mkupewa, akwikalaki abifitafikiaka kukamilisha vision yako mkupewa mpaka utaanguka. Na ukifikisha unaikamilisha, ujue itakuwaka vita munene. Nasema kama nakuwa vile si ni makuta yangu, kama nakuwa vile si ni mimi nilimsaidiaka, kama nakuwa vile, ujiulize, ushakuwa yulu me ile mambo inaanza, utakuwa je? Utajikuta unakufa na magonjwa, utajikuta unaingia mshida moya hatari, ile hujui kwa sababu gani ulianza kutegemewa kupewa tu. Mtu mwenye kuwa na vision akwaki mtu wa vile. Mtu mwenye kuwa na vision anapaswa kujitumikia. Ndio ile ninasemaga, mtu mwenye kuwa na vision anapaswa kujiombea, anapaswa kujitangazia, anapaswa kujisimamia. Mtu mwenye kuwa na vision. We kila kitu mpaka utu, nini, mwende mnyonee, mwende mnitafutie, mwende mwenye kuwa na vision, angalia mu maisha yako bile byote bitu bya vision yako, nataka niwe nani? Na bile bitu anza kujisimamia we mwenyewe, anza kujiweka kwa we mwenyewe, anza kujifunga kwa we mwenyewe. Ile ni kitu unatakiwa ujue na uelewe, na utafanya vitu vikubwa, na utafanya vitu vikubwa zaidi maisha yako. Mwanzo uchunga tu mtu iko sa vile, kwa mfano nilete mfano, uko mdogo sana, ile saa tulikuwa kwa Afrika, unatafuta kutoka nje usiku, meo nenda kuchunga mtu, kuna lamusha mtu pale, oh, nipeleke ko nje, akupeleke nje, wewe ndio mwenye kusikia, hawezi kutoka. We kama uko shasikia vya kutoka nje, jua kwenda kutupa kwa bimwa pale nje, we toka tu, ujikaze, usikuwe na boka. Mtu mwenye kuwa na vision kwa kina boka, hapana. Kama uko na boka, hautawezaka vision yako, hautawezaka. Hakuna ule mtu anapigaga mikono juu pande. Sikia nikwambie, mikono ile balikupigia wakati kuna panda, ndo mikono batakupigia wakati kunaanguka. Ile ile mikono haitabadilika. Ile ile ncheko balicheka, hey, anaweza. Ile ile batacheka, hey, anaanguka. Ile ile ncheko moya moya. Njo kwa maana kucheka na kufurahi na kupika mikono ni vitu vimoya moya. Mtu anaweza kukufa watu wanafurahi. Unaweza kuwa ile ile machozi walilia mtu sali kufa, na wakati watakuwa na furaha sana, banaweza bakalia. Banaweza bakalia, mtu tu furaha kapitilia machozi natoka. Ni kitu kile unastahili kujua. Ni kitu kile unastahili kutambua. Sikia nikwambie, vision yote inaombaka kujitia ako sharti vision yote ikupe kwanza maumivu. Hiyo ndo ikue yako, kazi yote uipitie kwa maumivu, ndo itakuwa kazi yako na njo itakuwa maisha yako mzuri. Ndoa yako sharti ukuweko na movement mwa fulani, mateso mwa fulani, mambo mwa fulani, ile utapitia amo, ilete historia ya maisha yako, ndo utasimama imara. Bale benye balingia kama tuswa sa amani, sa furaha, nini? Chunga, bakishakuwa na miaka batoto, banakuwa batoto bakubwa nini hivi na hivi. Unaanza kushangaa watu bakubwa wanasema bon, tu divorce tu, batu bakubwa wanaanza kudivorce. Ni juu ya nini? Ni wakati balingia amo tu. Banaona ni furaha, ni amani, amu kukua machungu, amu kukua vita. Sasa vita inakuwa kubakuta washakomea. Bile vitu ababielewi, ababijue, banajichoka. Me kama mtu alipitia mbitu mwa fulani, hawezi kutigisika. Hawezi kutigisika, anajua vision yake vile iko. Anajua maisha yake vile iko. Mwenye kuwa na vision anakuwaka na roho munene ya kusupporter hata misemo. Ana alisupporter. Ana alisema nini? Wewe hautachaka bulevi. Ana akasema hapana bwana yangu, haiko bulevi. Wewe misemo ngapi unaambiwa na bwana yako? Na mwelewani, na unaleta vita. Bwana atubariki tena. Mtu mwenye kuwa na vision.
Amen.
Nauliza tena, sema tena kitu kingine.
Amen, amen, amen.
Mtu mwenye kuwa na vision anapaswa kumaintenir ma point ya vision yake. Vision yangu ni nyumba yangu Hapa Mungu tena tunakuwa na maombi mwa mzuri kabisa. Mwa Mungu tusaidie kabisa. Mungu nisaidie nipate kukazi, niuze kukamotoka, bibi yangu biko natembelwa chini, watoto wangu biko natembelwa chini, pakwenda kumasomo, me kupata makuta. Hey ya ndo kabulevi kanaanza kupata makuta, ndo kusha kurudia mukazi, ushafika pale bali kukosea ni mukazi, kurudia tu munyumba makali moya na bote banakuwa ni shida. Bale ulisema unaenda kubatumikia juu ya kusema mkuwe nabo mu bien, muishi nabo mu amani, me unaenda kuleta vita mule ndani, unaenda kuleta nabo mambo mule ndani. Juu asema hivi vitu niko natumikia hawa banduku yangu, natumikia watoto yangu. Wakati ingine watoto wakikuuliza, mwongee nabo bien. Ah, papa kazi inaenda je? Inaenda mzuri. Papa, ile makuta ulipokea ndio ile mliuza motoka, ndio watoto yangu. Hapana, wakiuliza kwa bibi, akiuliza kwa tu juu ya makuta inakuwa ni vita. Amukaenezi vision yenu haikatimiliki. Kwa sababu wakati unaanza kubitafuta, unaanza kusemea na bibi, Mungu akasikia, akaona. Kuko wakati mwingine Mungu anatujibiaka, haina kwa sababu sisi tuliomba ndio kila anatujibiaka, hapana. Ni kwa sababu ya mtu mmoja yuko pembeni, ule mwenyewe eko nalia, njo Mungu anajibia kwetu juu ya bipokee. Ayubu akasema, Mungu nipe chakula juu wa maskini wakule. Bibi alishalia, alishaomba Bwana apandishwe cheo, Bwana afaniziwe mambo fulani, lakini Bwana akakuwa pale, Bwana anageuka. Njo kwa maana utaona ulifanya kitu mwa fulani, entreprise inasimama juu ya wakati unakuwa tu amwelewani munyumba, bila vyote vinapaswa kuvunjika. Kwa sababu gani? Vision yenu ilikuwa ya kula mwe bote pamoja, me wakati amukuli tena pamoja, vinapaswa kuharibika, vinapaswa kuharibika. Bitakula tena banani? Bale wenyewe walipaswa kubikula hababikule, bakupembeni wanaanza kubikula. Na ulitafutia bibi yako, na bibi yangu inaanza kuwa ni bakwenu tu ndio bakubikula, ndio ba bibi akisema hapo ni vita, batoto ni mapi. Hata kama ni mtoto wa kuchunga, hata kama ni mtoto alikuyaga tu kwako, hata kama ni nani, kama unaombea kitu, unapanga kitu, unafunga kitu, mko bakumi. Maandiko kasema, asema wale wataweka agano, wale wataweka agano, batu bawili, batu batatu, kwa ajili ya jina langu, pa ile fasi mimi nitakuwa pamoja nabo. Ole wake ule ataivunja. Njo kwa maana tutimize mavision yetu, juu tuko naivunja si benyewe. Tuangalie leo ba mama leo bashakomea beko nalia, Mungu, batoto wetu bashakutuacha, batoto wetu bashakunani, laana mingi mu batoto, lakini batoto beko naendelea, lakini batoto beko nabarikiwa. Ni nini kingufanya vile? Vision yenu, mlikuwa na vision gani pa batoto yenu? Na ile vision muliendeshaka je? Mulifikia wapi? Mtoto kusema aelewe vision yake, kwanza wewe mama mueleweshe, kwanza wewe mama mutafutishe. Pale kuna komea kunenda naelewa mtoto ni hivi, mambo ni hivi, mipango ni hivi, ile mafundisho nenda naelewa kitu. Na sasa atakomea, atatoka msheria yako, atakimbia mu mipango yako, atakuwa adui yako, atakuwa nani, hata kama akikuria buloji ataanza kukukumbuka na ataanza kukutafuta, ataanza kukimbilia. Lakini leo tuko na batu wa kukuliaka buloji, lakini beko different kwa sababu vision ilishapishana, haina tena moya. Or kizazi kikiwa na vision moya, kutakuwa kusaidiana na kufanya vitu vikubwa, na kufanya vitu vikubwa. Bwana tubariki tena. Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Bwana.
Merci beaucoup.
Bwana.
Mulikuwa na vision, anapaswa kuelewa kitu kimoya. Mulikuwa na vision, haina ule mtu wa kuegemeaka tu sana mpaka bakushaurie. Il faut kuevitaka wakati mwingine mashauri mpaka bakushaurie. Mulikuwa na vision kwanza, ye mwenyewe anapaswa kujitegemea. Kulikuwa na mashauri ingine itakuvunja, itakuangusha. Mashauri ingine inakuya tu haina na kitu. Hando vile yo na wale watu wakukulilisha kama pole sana, pole. Kisha pole ile hakuna kienkuongezeka, hakuna kienkuendelea, ni pole tu bure. Ah, pole sana yo, na mnakuwa na masistemu ya kusema ah, Huyu mama anekana anatulilisha sana, kweli huyu baba anekana anatulilisha sana, lakini ile inakuwa ni mu normal, lakini mu vision, kama uko na vision usiingizemo ile alama na ile hali. Mimi nasema mzuri, sikukwambia sasa watu wasikupoleshe, bali wanapoleshani babaya. Mimi nasema mu dimension ya vision ya maisha yako, usitikie hatua ya kupoleshwa, lakini ukuwe na hatua ya msimamo ya roho nguvu. Kama mu system ya vision, mu system yako ya vision yako unaanza kuwa na kupoleshewa sana, hautaendelea, hautafanya kitu, hautafanya kitu mu maisha. Unachunga tu wewe kupoleshe, yo pole sana, yo kazi inaisha, Mungu kabisa atakusaidia, kisha ile anaenda lwake. Hakuna sema bo kama tako kwanza hivi haitakuwa. Wo kazi yoi haitakuwa. Ba mingi ni kupolesha tu. Ni badogo ndio wanaweza kuwa banakupolesha na banakuongezea kidogo na banakusaidia yako, ni badogo. Ndio kwa maana mtu niko nasemea muimani na mu vision, mtu mwenye kuwa na vision hakuwa kimutu wa kuangalia mpaka bae banipoleshe, mpaka bae banishaurie. Ukishaona topa mimi naanguka, simama. Ukishaona topa binaribika, usilie, simama. Ba Congolais kwa sa debout Congolais. Ba Congolais ni kusimama. Unakuwa mkimoya, ndio kwa maana nafasi yote bakifika, bipande bishuke ataishi. Banenda kuishi na pale penye hapawezekanaki. Oh, Mzambia mnakuwa sheria sana. Beko naishi mule mule. Abana na mapapie. Beko mule, beko serious sana. Beko na nani papier gani? Oh, Tanzania mko nguvu sana. Beko mule mule. Baliingia kwa shop papier yoyote, hakuna kitambulisho yoyote. Eko mule ndani. Ni nini? Mtu mlikuwa na vision. Achungi, oh, mshaurie, unaona utaingilia hapa, utapitia hapa. Yeye ni kuingia tu paka ndani, paka fikie kuishi kile kitu unatafuta. Usiache kuomba kwa sababu ulishauriwa. Usiache kuomba kwa sababu Mungu akukujibia. Usiache kufuata neno la Mungu kwa sababu oh, masababu, masababu. Hapana. Kama unaanguka, simamia vision yako. Wakati uliingia mu maombi uko na vision, nikianza kuomba hapa Mungu atanijibia. Ikiendelea, ikuwe miaka ikuwe masiku, endelea. Au kupata kazi, jitie nguvu, ile kidogo napata kula, vumilia hiyo hiyo, twende mbele. Bakujibie mubaya, bakujibie mzuri, mundoa yako twende, funga mushipi, uko nenda. Wakati ile utaweza, bile vyote ulianza kuona kama vigumu bitanguka vyenyewe. Hakuna ula atasema tena juu yake, wala ula atapanga tena juu yake. Magonjwa tulikuwa nayo yo yenyewe tu ilikimbia ikaama, na tusikiake na harufu yake hatuijuaki. Na hakuna pale walisema kwa jina la Yesu. Hakuna pale walitupatia dawa. Vyote walitupaka madawa mavitu gani? Vyote vilishaka. Lakini wakati tulifika sasa tu vision kumtumikia Mungu. Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa nasoma sana Biblia. Nilikuwa naandika sana. Hii Biblia nilisoma sana hii Biblia. Sianza vya Mungu. Ni vision nilikuwa nayo, lakini leo mimi nakuwa hapa. Niko naenda, niko munjia. Ndo kwa maana useme au kusema, mimi nitaendelea. Kwa sababu mshauri wa kwanza ni nafsi yangu, mshauri wa pili ni mawazo yangu, mshauri wa tatu ni roho yangu, mapigo ya moyo ya roho yangu, mshauri wa nne ni mwili yangu. Ukilamuka na nguvu inaniambia twende tu. Wa nje anakuya kuongeza paile, lakini kama wa nje ayazalemo mashauri ndani, haitakamata, kwa sababu nafsi kile kenye kina ndani hakitaweza kutumika. Ndio ujue mu maisha yako, kama kitu hakina ndani, hata wakiweke moje hakitaweza, kwa sababu kinapomonaka ni cha ndani na kinajengaka ni cha ndani. Bwana amebariki na Bwana amewezeshe. Nilipenda tu kusema na wewe, mwoni kutafuta vision yako kutimia, mwoni kutafuta mipango yako kufikia, mwoni kutafuta shaba yako kukamilika, mwoni kutafuta watoto yako. Hata kama ni mama sano ni kubeba mtu kwa Afrika, we jikaze tu, atakuya. Usichoke, usitetemeke. Magonjwa kwa nyumba, jikaze tu, itama. Shetani halikuwa najua vision ya Yesu. Vision yake ni kuokoa bantu bote, lakini Yesu ingawa vision yake Ma obstacle ilikuya kusema baba, mu mambo yangu ya kufikia kuokoa bantu, mambo ya msalaba mbele uitosheko, ile misumari itanigonga sana, uitosheko.
Amen.
Ile mafimbo itakuwa. Alianza kuanguka tu, anasimama, twende tu, twende tu, paka ikaitimiza. Na wakati alikuwa kufa akafufuka, akasema msiniguse tena, kwa sababu hii mwili haistahili kugusiwa. Acha nikwambie, wakati utatimiza vision yako, hautagusiwa tena, hautatusiwa tena, hautazaraulika tena, hautalia tena, hautalomba tena, hautakuwa wa mwisho tena.
Amen.
Utakuwa mtu nafasi yako, utakuwa na klasi yako.
Amen.
Nyuma yako kutaibuka wakukusindikiza na wakukusaidia na wakuwa pamoja na wewe. Juu ya nini? Juu vision yako unaikamilisha. Wakati vision yako utaikamilisha, vitu vikubwa vitafanyika maisha yako.
Amen.
Yusufu alikamilisha vision yake, na bote balisema bila lisemaga vya kuwa sisi batumwa. Kweli tunakuwa batumwa, ni kweli, hakuna ulalibisha na ulalikatala. Bwana amibariki. Kama mnasikia, Mungu afanye kitu kimoja ndani ya maisha yenu, na Mungu afungule vile vilifungwa, Mungu amitunze, Mungu amiponye, na Mungu amiwezeshe kufika kwa mavizio yenu, na Mungu amifanikishe munjia yenu yote ya mavizio yenu.
Amen. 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 Amen.
Hata kama mkianguka, mimi nasema mulamuke tena, kwa sababu Bwana Yesu yeye ni gongo yetu na fimbo yetu kwa kulamukia na kusimamia yako.
Amen. Amen.
Usitetemeke hata kama leo unapomoka. Jua vision yetu ni kuishi mambo makubwa, ni kuishi ufalme wa mbingu. Simama na utembee mpaka utaingia. Baba abariki maneno yake, ni kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Mungu amebariki baba, Mungu amebariki.
Amen. Amen. Asante.
Ubarikiwe baba.
Amen. Amen. Merci beaucoup. Tunashukuru kabisa wakati ya mzuri. Mimi naona Papa Sebastien kwa hapo, tunaweza mpatia sauti ya kufunga kipindi hiki na kisha kuleta kwa matangazo. Karibu Papa Sebastien.
Amen, amen.
Amen.